No, kwanza congratulation kwa sababu ametuleta kwenye level zile zile ambazo ndo tunazitaka sasa hivi, sio? Kutoka mziki wetu kutoka kule Lang'ata Hall mpaka kwenye five star places kama hizi, sio? Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka, hizi ndio ndoto tulikuwa tunaota, na ndio maana tumevunja kabati, tumerudi kwenye masuti, tuko hapa sasa hivi.
Sawa. Umesikiliza album katika sound ambazo umezisikiliza, unaipa hadhi gani album ya Ommy Dimpoz?
Na album iko classic, iko poa, ballads za kutosha, dedication na naipenda kwa sababu ina relate kwa watu wengi ambao na mimi yeah. Nini vacation. Ina relate kwa watu wengi ambao tunapenda trip, sio watu wa mindege kama sisi, ina resonate vacation.
Sawa.
Yeah.
Nowadays tunaona ngoma nyingi za wasanii wa Tanzania wanajitahidi kutumia lugha ambayo imenyooka za Kiingereza. Na nikisikiliza album ya Ommy Dimpoz kuna lugha ambayo imenyooka Kiingereza. Unajivunia kuona wasanii wengi sasa hivi wana prove katika lugha?
Yeah, of course kwa sababu ina maana kwamba wanaenda sambamba na soko la dunia, ni kwamba wanajaribu kupenetrate soko la dunia kwa kuwaimbia lugha ambayo wataelewa kirahisi. Wanasema mziki ni universal language, no matter lugha gani unaimba unaweza ukapenya, lakini ukiwapigia kwa lugha ambayo, ukipeleka message kwa lugha ambayo watu wengi wanaelewa, inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo good thing.
Sawa.
Yeah.
Siku hizi Tanzania tumekuwa sana, tunaweza kushindana na mataifa mbalimbali kupitia labda kupitia lugha ambazo wasanii sasa hivi wanaweza kuziimba. Unaona wapi soko letu la muziki wa Bongo Flava kwenye yengo ya dunia?
No, tuna elevate, sio tu kuhusu lugha, sio sasa, ni tuna elevate kama navyosema, toka tulikotoka mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Tumetoka kuimba kumbi za Lang'ata huko Kinondoni, Mwananyamala, wapi, sasa hizi tuko kwenye five stars hotel and it feels good man because they spend money, right?
Sawa, kwa kumalizia, hongera kwanza, ni miongoni mwa wasanii wa kwanza wa hip hop na wa muziki wa Bongo Flava kiujumla kumleta rais kwenye event yako. Lakini juzi hivi karibuni ulipost, ulishare video ikionyesha uliwahi kuwa unaimba kipindi cha nyuma ukiongelea kuhusiana na issue za maendeleo na ukasema kwamba nimeshawaimbia sana nyinyi, sasa hivi acheni niimbe kuhusu mimi. Kwa nini uliamua kusema vile wakati ulikuwa unaonyesha miaka ilikuwa 96 kama sikosei, ulikuwa unaimba kuhusu harakati za kimaisha kiujumla ya watu?
Kila hatua dua. Kila hatua dua.
Na ile 96 ilikuwa ni una perform kwenye shughuli gani pale?
No, 96 nafikiri nilikuwa kwenye shughuli ya mazingira pale ambapo niliimba nyimbo haikuwa inahusu mazingira, lakini ilikuwa inahusu struggle za vijana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuambia watu kwamba haya mambo sio ya nyimbo za polisi nani brutality, mambo sio ya utawala bora, sijui mambo ya nini. Hakuna jipya ambalo watu wataimba sasa hivi ambalo hatujaimba. Tumeimba sana katika miaka hiyo iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi I just feel kwamba naweza nikapeleka ujumbe ule ule, lakini yule character ambaye namtumia katika mziki wangu akawa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana najiimbia mimi mwenyewe.
Kwa hutoimba tena mambo ya harakati tena?
No, tunaimba kila kitu kutokana na wakati. Hata sasa hivi nimeshawapiga na Taita, nimewapiga na Mtiti ambazo zinazungumzia hizi miwani za bei mbaya zinazohitaji bima na kadhalika. Kwa hiyo what next nitaimbia jamii sasa.
Sasa miwani ya bima imeleta comment tofauti na nyingine.
Sio moja, ziko nyingi.
Ni kweli unahitaji kampuni ya bima kwa ajili ya miwani zako?
Of course, kwa sababu ni mali. Kwa sababu ni mali si.
Miwani moja inaweza ikawa na thamani gani?
It depends, lakini sio chini ya dola 300 400.
Ambazo ni 600,000 700,000 kwenda juu.
Yes, sasa zikiwa nyingi.
Na kama hizo ni miwani kwenye uvaaji wa kawaida Sugu, ina maana atakuwa na suit expensive.